Sana, ameshika sana maasi ya mbalimbali. Leo hii amefikia kwenda kumgusa muumba wa mbingu na ardhi, amefikia kutafuta kiki kwa kupitia Allah subhanahu wa ta'ala, muumba mbingu na ardhi. Hujasikia? Amefikia kusema inawezekana huyu Mungu anayeabudiwa, huyu Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, inawezekana Mungu huyu ni mwanamke, inawezekana ni mwanamke, inawezekana ni mwanamke. Mtoto huyu anajinasibisha kwamba yeye ni Muislamu, bali baba yake inasemekana ni shekhe katika mashekhe wa abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa'lamu qad faza almuttaqun. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqulu aidan jalla jalaluhu wa jalla thana'uhu wa jalla kibriyauhu wa 'azama, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Enyi watukufu wa Islamu, nachukua fursa hii awalan kuihusia nafsi yangu dhaifu iliyojaa mapungufu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuwa nazihusia nafsi zenu enyi vipenzi vyangu kwa ajili ya Allah katika jambo hili la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwelewe enyi waja wa Allah ya kwamba hakika wameshafaulu wale wote wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kufaulu hakutakuwa kwa yoyote ambaye hatakuwa tayari kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo ambavyo amebainisha Allah subhanahu wa ta'ala, na akaweka wazi wazi katika kitabu chake Qur'ani ambayo ni dusturu lana. Allah anasema inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa. Allah anabashiria na kuweka wazi wazi ya kwamba atakayefaulu ni yule ambaye atakuwa ni mwenye kumcha yeye. Allah anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika kufaulu ni kwa wale wenye kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba, watakuwa na mabustani, watakuwa na mashamba yaliyojaa kila neema. Katika pepo zao kutakuwa na kila neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia hawa watakaokuwa wanamcha yeye katika dunia hii, watafanya maamrisho na kuacha makatazo. Watukufu wa Islamu, kama tunahitaji salama ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bimashiati llahi azza wa jalla. Katika khutba yetu ya leo insha Allahu azza wa jalla tutakuwa na khutba inayosema amsik alaika hadha, amsik alaika lisanak, ushike ulimi wako. Amsik alaika lisanak, shika ulimi wako. Tumezoea kusikia mara kwa mara tukiambiwa ya kwamba shika adabu yako, lakini kuna ujumbe uliokuwa ni zaidi ya hapo. Shika ulimi wako. Naam, shika ulimi wako, utakuwa ni mwenye kuokoka fi dunia wal akhirah.
Shika ulimi wako, utaepukana na matatizo ya duniani na akhera. Shika ulimi wako, watakupenda watu. Shika ulimi wako, utaokoka na matatizo ya watu. Shika ulimi wako, utakuwa ni mwenye kuishi na watu vizuri. Shika ulimi wako, hata nyumba yako itakuwa salama. Shika ulimi wako, utapendana na mke wako. Shika ulimi wako, utapendana na mume wako. Shika ulimi wako, watoto wako watakupenda. Shika ulimi wako, watoto wako watakuwa ni wenye kukupenda, lakini pia kuwa na heshima na wewe. Shika ulimi wako, utakuwa ni mwenye heshima yako itakuwa ni yenye kuongezeka. Shika ulimi wako kabla hujashusha heshima yako. Shika ulimi wako, kwani huu ndio ujumbe wa hutuba yetu ya leo aliyoutoa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Watukufu wa Islam, ukitaka ufaulu katika dunia hii, la kwanza kabisa la kushikamana nalo ni kushika ulimi wako. Shika ulimi wako. Kuna sahaba mtukufu anaitwa Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, alikwenda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam yawman min al-ayyam. Sahaba huyu alikwenda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, anatusimulia katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Tirmidhi, hadithi kwa namba 2406. Uqbatu ibn Amir anasema ya kwamba dhahabtu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja nilienda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Uqba anasema nilipokwenda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, faqultu, nikasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, man najatu, ni nini kitakachoniokoa mimi katika dunia hii na akhera? Man najatu, ni kipi kitakachonifanya mimi niokoke katika dunia hii, lakini pia niokoke na matatizo ya akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu anamuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, ni kipi kitakachoniokoa mimi katika dunia hii na katika maisha ya akhera? Kama ilivyokuwa ni ada ya maswahaba kila wakati kutafuta jambo litakalo kuwapa nusura katika maisha yao ya dunia na akhera, kitakachowafanya waweze kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndivyo alivyofanya Uqbatu ibn Amir kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, akamwambia Mtume, man najatu, ni kipi kitakachoniokoa mimi katika dunia hii na kinipe mimi salama, kinifanye mimi nifike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala nikiwa niko salama, kimenifanikisha kupata amani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jawabu lake ambalo leo ndiyo ujumbe wetu tunaondoka nao katika hotuba hii. Mtume Muhammadin faqala, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, ya Uqbatu ibn Amir, ewe Uqba, ya Uqba, ewe Uqba ibn Amir, amsik alaika lisanak, shika ulimi wako. Amsik alaika lisanak, shika ulimi wako, dhibiti ulimi wako, kuwa makini na ulimi wako, kwani huyo ni nyoka atakung'ata. Kuwa makini na ulimi wako. Amsik alaika lisanak, shika vizuri ulimi wako. Ulimi, naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia amsik alaika lisanak, shika vizuri ulimi wako, kuwa makini na ulimi wako. Waliyasaka baituk, lakini jengine basi tosheka na nyumba yako. Waliyasaka baituk, tosheka na nyumba yako. Waliyasaka baituk, nyumba yako ikutoshe, aliyokupa Allah ridhika nayo. Acha kubabaika na nyumba za watu, acha kiguu na njia kila wakati kwenye nyumba za watu, tosheka na nyumba yako ewe Uqba. Lakini la tatu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia wabqi ala khati'atik Lia kutokana na matatizo yako, lia kutokana na makosa yako uliyomwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Uqba ibn Amir, ukitaka uokoke, la kwanza shika ulimi wako, dhibiti ulimi wako, lakini la pili tosheka na nyumba yako, la tatu kuwa ni mwenye kulia kutokana na maasi yako. Usibabaishike kila wakati macho yako yakawa yanaangalia fulani kafanya nini, yeye anafanya nini, yale mbona yule yule anakosea, yule anafanya hivi, fulani wa motoni, yule wa hivi, wakati wewe una mizigo ya madhambi unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati. Hebu kaa utafakari, kisha lia kutokana na matatizo yako na makosa yako unayomwasi Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati. Huu ndio ujumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Uqba, kama utakuwa hivi utakuwa ni mwenye kuokoka katika dunia yako na utakuwa ni mwenye kuokoka katika maisha yako ya akhera. Watukufu Islam, naam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Uqba, amsika alaika lisanak. Kwanza kabisa ukitaka uwe ni mwenye kuishi vizuri katika dunia hii, uokoke na matatizo mengi katika dunia hii, dhibiti ulimi wako. Ni mara ngapi wameingia katika matatizo watu waliokuwa ni thartharun, watu wanaoachia milimi yao kwa kusema lolote bila ya kujali. Hamjasikia ndimi hizi zikiwaingiza watu katika matatizo makubwa, wengine kufikia kufungwa, si kufungwa tu, bali wengine kuhukumiwa kunyongwa kwa sababu ya maneno yao tu ya kashfa na maneno yao ya kijeli, maneno yao mazito ambayo wanayaongea katika ulimwengu huu. Amsika alaika lisanak. Hamjasikia mwanamke anafikia kuachwa kwa sababu ya kuachia ulimi wake? Hamjasikia? Hamjasikia mwanamme anafikia kujuta baada ya kuuachia ulimi wake na kutamka talaka bila ya kujali nini kitatokea baada ya kumwacha mke wake? Baada ya muda anajuta na kuzunguka kwa maustazi kutafuta fatwa. Amsika alaika lisanak, kuwa makini na ulimi wako, udhibiti. Mara ngapi majirani kwa majirani wanapigana na kuwasimiana na kuingizana katika matatizo kwa sababu ya ulimi, kwa sababu ya ulimi tu. Huyu amesema hivi na huyu akajibu, ngumi zinaanza. Baada ya ngumi wameshtakiana, watu ni uhasama, wasemani tena, wengine wakiwa ni ndugu. Mara ngapi? Amsika alaika lisanak. Ni mara ngapi tunashuhudia katika vijiwe vijana wakiwa wanapigana kwa sababu ya kuachia ndimi zao, kwa sababu ya mabezo wanayobezana, kwa sababu ya shutuma wanazopeana, kwa sababu ya kushingiziana mambo haya na yale. Ukiangalia tatizo ni ulimi. Amsika alaika lisanak, kuwa ni mwenye kuudhibiti ulimi wako. Ulimi umejaliwa kuwa ni mwenye kudhibitiwa, ukajaliwa meno, ukajaliwa shafatani, majidomo mawili, ili uweze kuudhibiti. Lakini maalasafi, pamoja na meno, pamoja na majidomo mawili uliyopewa, huwezi kuudhibiti, unauachia. Amsika alaika lisanak, bila hivyo utakuwa ni mwenye kuingia katika matatizo. Watukufu Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema haya kwa sababu la yastaqimu, hakuna mtu anayeweza kunyooka akawa ni mwenye msimamo kwenye dini akatambulika, ikiwa ulimi wake hautakuwa ni mwenye kunyooka. Mtu hawezi kutengenezekewa na mambo yake, akiwa ni bosi, akiwa ni mwajiriwa, akiwa ni mfanyabiashara anajiajiri mwenyewe, hakuna mafanikio akiwa hata ulinda ulimi wake. Utafukuza wateja wako kwa sababu ya ndimi yako. Kila siku utasema wewe unarogwa, kumbe ulimi wako umeshindwa kutumia vizuri. Bosi, watu watakuwa wanakukimbia kila siku, utasema nini tatizo, mimi nakosea wapi? Kumbe ulimi wako huwezi kuutumia vizuri. Amsika alaika lisana, tumia vizuri ulimi wako. Lakini utakaposhindwa kutumia vizuri ulimi wako, basi matatizo yatakuwa ni yenye kukuandama. Na hivi ndivyo alivyosema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imamu Ahmad, akaisahihisha al-Imamu al-Albani. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam anasema, la yastaqimu imanu abdin, imani ya mtu yoyote haitakuwa ni yenye kunyooka vyovyote atakavyokuwa, awe ustadhi awe ni maamuma wa kawaida, lakini hatonyooka imani yake hatta yastaqima qalbuhu, mpaka moyo wake uwe umenyooka. Moyo uwe umenyooka, moyo uwe hauna kupindapinda, hasadi hana, chuki hana, hana mizengwe mizengwe katika moyo wake. Hapa ndiyo imani yake itakuwa imenyooka. La yastaqimu imanu, haitanyooka imani. La yastaqimu, haitanyooka Haitanyooka imanu abdin, imani ya mtu yoyote, hata yastaqima qalbuhu, mpaka moyo wake uwe umenyooka. Wala yastaqimu imanu, wala yastaqimu qalbu abdin, wala hautanyooka moyo wa mtu yoyote, wala yastaqimu qalbuhu, wala hautanyooka moyo wake, hata yastaqima lisanuhu, mpaka ulimi wake uwe umenyooka. Mtu yoyote imani yake haitanyooka mpaka moyo wake unyooke, na hautanyooka moyo mpaka ulimi wake uwe umenyooka. Ukikosa kunyooka ulimi, mambo yako yote yanaharibika. Ukikosa kunyooka ulimi, watu watakuwa kila siku wanakuchukia. Unajiuliza tatizo ni nini? Nayoyasema sio ya haki. Ni kweli ni ya haki, lakini unayafikishaje? Unayasemaje? Watu wanakuelewa unavyosema? Matusi ndiyo yanakupelekea wewe watu hawakuelewi. Kejeli ndizo zinazokupelekea watu hawakuelewi, kwa sababu umekosa ulimi wako kunyooka katika yale unayoyasema. Na kama ulimi wako haukunyooka, moyo wako hautanyooka, na kama moyo wako haukunyooka, imani yako bado imepinda. Ndivyo anavyosema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watukufu wa Islam, ulimi ni kitu muhimu kabisa. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Uqbatu ibn Amir, amsika alaika lisanak, shika ulimi wako, zuia ulimi wako, kuwa makini na ulimi wako. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi anayoisimulia Abi Sa'id radhiyallahu anhu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kila siku asubuhi, hata asubuhi ya leo, kila siku asubuhi kunapopambazuka, hivi viungo vyote vya mwanadamu, viungo vyote vya mwanadamu huwa vinajidhalilisha kwenye ulimi. Asubuhi ukiamka tu, viungo vyote huwa vinajidhalilisha, tukafiru lisan, vinajidhalilisha kwenye ulimi, vinaupa tahadhari ulimi, vinaongea na ulimi. Viungo vyote vya mwanadamu kila asubuhi huwa vinaongea na ulimi na kuvipa na kuupa tahadhari ulimi. Mtume anasemaje? Idha asbaha ibnu adama, mwanadamu pindi anapoamka, fa innal a'dha'a kullaha, hakika ya viungo vyake vyote, tukaffiru lisan, huwa vinaupa tahadhari ulimi. Tukaffir, vinajidhalilisha kwenye ulimi. Viungo vyote vya mwanadamu vinajidhalilisha kwenye ulimi. Fatakulu, kisha vinasema, ya lisanu, ewe ulimi, ewe ulimi, ittaqillaha fina, mche Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na sisi. Ewe ulimi, mche Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na sisi. Fa innama nahnu bik, kwani sisi tunakufata wewe, sisi tuko pamoja na wewe, tunakufata wewe. Miguu ndiyo miguu inaufata ulimi. Mikono, naam, mikono. Nini? Tumbo, ndiyo tumbo. Kila kiungo kinaulalamikia ulimi na kuuambia kila asubuhi, unaambia ulimi, ya lisanu, ewe ulimi, ittaqillaha fina, mche Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na sisi. Fa innama nahnu bika, kwani sisi tuko pamoja na wewe. Fa in istaqamta istaqamna, ulimi kama utanyooka basi na sisi tutakuwa ni wenye kunyooka. Ulimi ukitengeneza na sisi tutakuwa ni wenye kutengenezekewa. Ulimi ukifaulu na sisi tutakuwa ni wenye kufaulu mambo yetu. Mtume anasema viungo huwa vinauambia ulimi, in istaqamta fa in istaqamta istaqamna, ukiwa utanyooka vizuri ulimi, basi na sisi tutakuwa tumenyooka. Wa in iwajajta iwajajna, na kama utapinda ulimi, basi na sisi tutakuwa ni wenye kupinda. Ulimi ukiharibu, tunaingia siku hii, ukiharibu na sisi tutakuwa tumeharibikiwa. Ulimi ukifeli, sisi tumefeli. Hivi ni viungo vinauambia ulimi kila siku asubuhi, kwa maneno haya aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi ni sahihi, ameipokea Alimamu Tirmidhi. Kwa hiyo in istaqamta, ulimi ukinyooka, basi istaqamna, na sisi tutakuwa tumenyooka. Wa in awajadta, lakini kama utakuwa utapinda ulimi wewe, in Wajajna, na sisi pia tutakuwa tumepinda. Hivi ndivyo ambavyo ulimi unaambiwa na viungo, watukufu wa Islamu. Ndivyo ambavyo tunatakiwa tuchukue tahadhari kuhusiana na ulimi, na Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia waziwazi ya kwamba yeye habakishi kitu chochote unachokisema. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka malaika wanakiandika. Ni utani, ni makusudi, ni bahati mbaya, kinaandikwa unachokitamka. Ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia. Kwa hiyo angalia mwenyewe yale unayoyatamka, unauachia ulimi wako unayatamka. Elewa kuna malaika raqibu na atidun wanaandika yale ambayo unayasema. Ulimi ukaekewa malaika maalum kwa ajili ya kuchunga ulimi tu, ulimi tu. Kila unachokitamka kutokana na hatari yake ulimi ukiwa utatumiwa vibaya, na vile vile kutokana na faida zake ikiwa utatumiwa vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka malaika maalum kwa ajili ya kuulinda ulimi huu. Yakitendwa ya kheri, ukisema ya kheri yanaandikwa, ukisema ya shari yanaandikwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje katika suratu Qaf aya ya 18? Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma yalfidhu min qawl, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma yalfidhu min qawlin, hakuna lolote katika tamko linalotamkwa na mtu yoyote, hakuna. Ma yalfidhu min qawlin, qawlin nakra wan nakratu tufidu al-umum, hakuna neno lolote linalotamkwa illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa kuna malaika tumewaweka kwa ajili ya kuandika maneno hayo. Chunga na ulimi wako, ushike vizuri ulimi wako. Jua kuna malaika wanaandika mambo, inaandikwa mambo, poa inaandikwa poa, kila unachokisema. Naam, hata tukifanya utani, ndiyo hata utani unaandikwa, kisha utakwenda kuchujwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini elewa kila unachokisema kinaandikwa na Allah ameweka malaika maalum wa kufuatilia ulimi wako kwa ajili ya kile ambacho unakisema. Hivyo kama hutakuwa makini, unaweza ukalisema neno ukaliona limepita, kumbe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala neno hilo ndiyo sababu ya kukukasirikia na kwenda kukutupa motoni. Na wakati mwingine unaweza ukasema neno likawa la kheri, ukaliona limepita, kumbe neno hilo limemfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala akakunyanyua daraja. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Anasema katika hadithi aliyoipokea al-Imam al-Bukhari, hadithi anaisimulia Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anasema innal abda, hakika ya mja, la yatakallamu bikalimati, anaweza akatamka neno min ridwanillah, katika anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, la yulqi laha bala, akawa yeye anaona ni jambo la kawaida tu, kasema tu pengine subhanallah, kasema Allahu akbar, kasema astaghfirullah, neno dogo tu, alafu akaliacha akajua ndio limepita. La yulqi laha balan, akawa hakuliona kwamba lina faida yoyote, pengine akalipuzia kwamba ndio limepita. Yarfa'uhu Allahu biha ad-darajat, kisha kwa neno hilo Allah subhanahu wa ta'ala yarfa'u biha darajatin, akamnyanyua daraja nyingi kabisa kutokana na neno alilolisema. Kasema neno dogo tu akaliona, ndio kasema subhanallah, alafu bismillah, alafu akaliacha hivyo. Yeye akalipuuzia akaona limekwisha mbele ya Allah, neno hilo likasababisha wewe ukanyanyuliwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini bilaks, kuna kinyume na hivyo. Wa innal abda, na hakika ya mja, la yatakallam bikalimatin, anaweza akatamka neno dogo tu, min sukhtillah, katika yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, la yulqi laha balan, akawa ni mwenye kulipuuzia, akaona mimi sinacheza drafti hapa, nimelisema hili kama utani, mimi nafanya watu wacheke, akalisema neno dogo tu halafu akaliona kama ndio limepita. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yahawi biha jahannam, neno hilo likamkasirisha Allah na hilo likapelekea kwenda kuangushwa moja kwa moja katika moto wa jahannam. Allah tulinde ulimi. Watukufu Islam, amsika alaika lisanak, kumbuka unayoyasema yanaandikwa, hata ukiwa pembeni na mwenzako mmekaa, yule mnayemsema hawasikii. Kumbuka Allah ameweka malaika wanayaandika mnayoyasema.
Unalolisema lichuje, kwa sababu utakwenda kuulizwa kuhusiana na hilo, na malaika wanaandika, wamewekwa maalum kwa ajili ya kuandika. Amsika alaika lisanak, shika vizuri ulimi wako. Ndio maana siku moja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anaingia kwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhuma, anaingia kwa Abu Bakar Siddiq, anafika anamkuta ameushika ulimi wake. Abu Bakar Siddiq ameushika ulimi wake, anauvuta, yadhibu lisana, anavuta ulimi wake, anauvuta. Umar akashtuka, anafanya nini huyu Abu Bakar? Akamfuata akamwambia, ma yarhamukallah, ma acha, Allah akurehemu, Allah akusamehe, unafanya nini? Mbona unafanya hivi? Akamzuia Umar, akamzuia Abu Bakar. Abu Bakar radhiyallahu anhu akasema, inna hadha, hakika ya huu ulimi, au radani almawarid, umeniingiza kwenye matatizo sana. Huu ulimi ndio sababu mimi naingia kwenye matatizo kila siku. Sababu ni huu ulimi. Leo nimeona ni uadhibu ulimi huu, kwa sababu kila siku unaniingiza mimi katika matatizo. Huu ndio ambao unaingiza watu kwenye matatizo. Subhanallah, hadha Abu Bakar. Huyu ni Abu Bakar, kipenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sahaba wa kwanza kwa utukufu, sahaba wa kwanza khalifa wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aliyeshika nafasi ya Mtume katika uongozi baada ya kuondoka Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sahaba huyu ambaye Allah anajua ni rafiki wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah ametangaza kumridhia katika kitabu chake. Sahaba huyu anaogopa leo kuangamizwa na ulimi wake. Mimi na wewe fabaluna, mbona mimi na wewe hatuogopi kuhusiana na ulimi? Abubakari huyu ambaye kasharidhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ametangaza katika aya mbalimbali katika Qur'ani, leo anakuja kuushika ulimi wake, anauvuta, anauadhibu, anasema huu unaniingiza kwenye matatizo. Mimi na wewe vipi? Mbona tunaachia ndimi zetu kusema kila jambo tu, na tunaona ni ya kawaida, tunapiga makelele, tunabezana kisa ni mipira, tunashutumiana, tunapeana maneno mabaya, majina mabaya tunapeana kwa sababu ya mipira yanatufitinisha. Amsika alaika lisanak, kuwa makini na ulimi wako. Unaoyasema hayajalishi ni ya mpira, hayajalishi ni ya siasa, hayajalishi ni ya michezo, hayajalishi ni mambo ya mapenzi, hayajalishi ni mambo ya kibiashara, yote yanaandikwa na utakwenda kuulizwa kuhusiana na hili. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Watukufu wa Islam, unaposhindwa kucontrol ulimi wako huwa mara zote unakuingiza kwenye matatizo. Nyamaza usalimike. Kuwa makini, linda ulimi wako, utasalimika. Kama umeamua kuingia katika matatizo, uache ulimi utamke, kila jambo utamke. Muumini huwa anachunga anayoyatamka. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, anayemwamini Allah na anaamini kuna siku ya malipo, na aseme kheri au anyamaze. Sema neno zuri kama unalo, kama huna nyamaza. Watu watajiuliza, mbona huyu apenda kunyamaza? Ndivyo anavyotakiwa Muislamu, ndivyo anavyotakiwa muumini. Kama hana la kheri la kuongea, awe ni mwenye kunyamaza. Na hii ni tabia iliyokuwa nzuri na inamuokoa mtu katika matatizo. Lakini sio wengi tunaoweza kunyamaza. Wengi tumezoea kuongea, lakini sifa ya kunyamaza tunajihisi kama ni udhalili. Ukikaa maskani pale, kila linaloongelewa nawe unataka utie chumvi. Hata kama hulijui utasema naam, mimi nalijua. Umesikia mtu kashingiziwa, naam, mimi pia niliwahi kusikia sikia. Umesikia hivi na vile, nawe unajazia. Basi elewa ya kwamba na wewe unajibebea mzigo. Amsik alaika lisanak, shika ulimi wako. Hata ukijiona tayari umekuwa maarufu vipi, shika ulimi wako. Hata ukijiona wewe ni kiongozi, shika ulimi wako. Hata ukijiona wewe ni kijana namna gani, una nguvu, unabeba vyuma, shika ulimi wako, utajiingiza katika matatizo. Watukufu Islamu, kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Harmonize, huyu mwanamuziki nadhani wengi wanamfahamu kutokana na yale anayoyafanya. Huyu yeye Harmonize amefikia kutokana na umaarufu wake katika masala ya muziki, kutokana na umaarufu wake katika kiki anazozifanya, kwa sababu wanamuziki na wasanii wao huwa wanakwenda kwa kiki kujitengenezea kitu cha kuweza kutajwa sana katika mitandao na vyombo mbalimbali vya habari. Ndio za kwao hizo. Yaani akijiona siku mbili hajatajwa katika vyombo vya habari, msanii yoyote huwa anajitengenezea kiki ili aweze kusikika, aweze kutajwa katika mitandao mbalimbali. Huyu msanii kwa kutaka kiki amefanya kiki kwenye viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amefanya kiki katika maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maasi ya waziwazi. Mara ameshika miji wanawake mizito, hakuivalisha chochote, ameshika watu, picha zake zinatapakaa katika mitandao ya kijamii, watu wanamsema. Mara amefanya hili na lile, amechora mwili wake wote mijitatu ili mwili wake utembezwe katika mitandao ya kijamii, watu wanamsema, anajipatia umaarufu. Anafanya maasi haya na yale, watu wanamsema, anajipatia umaarufu. Haujalishi umaarufu huo anaupata kwa njia gani. Ameona haitoshi, wanadamu amewashika sana, ameshika sana maasi ya mbalimbali. Leo hii amefikia kwenda kumgusa muumba wa mbingu na ardhi. Amefikia kutafuta kiki kwa kupitia Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi. Hujasikia? Amefikia kusema inawezekana huyu Mungu anayeabudiwa, huyu Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, inawezekana Mungu huyu ni mwanamke. Inawezekana ni mwanamke. Inawezekana ni mwanamke. Mtoto huyu anajinasibisha kwamba yeye ni Muislamu, bali baba yake inasemekana ni shekhe katika mashekhe wa huko kwao Mtwara, ni shekhe. Na yeye pia kuna klipu nimemwona akisema kabisa, mimi baba yangu ni shekhe. Na haya ilikuwa tunayasikia kwamba baba yake ni mtu kasoma dini. Mtoto huyu anafikia kumbipu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutafuta kiki kwa kupitia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah inawezekana ni mwanamke, Mungu inawezekana ni mwanamke. Aulizwa kwa nini umefikia kufuru hii, anasema katika kujitetea, mimi nilitaka kumnyanyua mwanamke, nilitaka eti kumtetea mwanamke, nilitaka wanawake tuwape nafasi, ndiyo nikawafananisha na Mungu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Umekosa kutafuta kiki katika mambo mengine unayoyafanya, sasa umeona umwingie Allah. Hujawahi kusikia watu waliomgusa Allah nini kiliwakuta? Harmonize hayajawahi kukufikia yale yaliyowapata kina Firaun, kina Karun, hayajawahi kukufikia. Leo unamgusa Allah, unasema Mungu inawezekana ni mwanamke, eti unataka umtetee mwanamke kwa sababu kwa kupenda kwako wanawake unataka wakuone wewe kwamba wewe unawatetea. Fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Subhanallah, hili hawezi kujitetea Harmonize kwa maneno yake aliyoyasema mpaka arejee atubie mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na alifanya hilo kabla Allah hajamkamata, hajamuingiza katika adhabu yake, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyemgusa huwa hagusi. Allah hachezewi kiasi hiki. Allah hakubali watu wamchezee chezee kiasi hiki. Walitokea wenye nguvu kuliko Harmonize wakaweza kumchezea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah aliwaangamiza, na leo hii ni watu ambao hawapo katika dunia wala hawasemwi vizuri. Kama anataka asambaratishwe na Allah, kama anataka aingizwe katika matatizo na Allah, kama anataka ayayushwe na Allah katika mambo yake katika dunia hii, basi nabakie naendelee kujitetea kwa maneno tu kwamba mimi nilitaka, nilitaka bila ya kutubia katika hili. Amwangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi hatuna la kumfanya ila tunamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye aliyemgusa ndiye atajua la kumfanya. Tunamwambia Harmonize, rejea kwa Allah, Tubia kwa Allah, kwani Allah subhanahu wa ta'ala huwa tawwabu rahim. Allah kukuchelewesha mpaka leo hajakufanya lolote, anataka utubie, anataka utubie, si kwamba umeshindwa, si kwamba ameshindwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umeshinda katika hilo ulilofanya. Wala usibabaishike na watu kisa wanasema katika mitandao. Nimeangalia comments mbalimbali za vijana, subhanallah, majina mengine ya Kiislamu, subhanallah, wanaleta sizai wakimuunga mkono kutokana na ujinga huu waliofanya. Wanamuunga mkono, wengine wakifanya ni utani. Utani huu useme Mungu inawezekana ni mwanamke unamfananisha, bali yeye mwenyewe anasema mimi najua bwana Mungu hafanani na chochote. Haya, kwa nini? Anasema mimi nimesoma qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Aisoma yeye mwenyewe. Kwa kusema hivi hujatubia. Wewe ni mtu una wafuasi, wewe ni mtu vijana wanakukubali, wewe ni mtu una ushawishi katika jamii. Kwa maneno uliyoyasema kuna watu watakuiga, kwa maneno uliyoyasema kuna watu watayafata. Lazima uachane na kauli yako, utoke hadharani useme jamani, hapa nilikosea. Wa kullu ibni adama khata'u, na kila mwanadamu ni mkoseaji. Wa khairu khata'ina at-tawwabun, na bora ya wenye kukosea ni wale wanaorejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kiri kosa hili umekosea kabla Allah hajakuadhibu. Walikuwepo baadhi ya watu walifanya istihzai kwa ndimi zao, kuwafanyia istihzai Allah na mtume wake na maswahaba. Hichi ni kikundi kilikuwa kinatoka katika jihadi, kikasema wao walikuwa ni katika wanafiki, wanasema sisi hatujawahi kuona watu wanaopenda kula kama hawa maswahaba, hawa watu wanaojiweka karibu na mtume, penda kula hawa. Hatujawaona watu wanaopenda kusema uongo na kujipakapaka mafuta mbele ya mtume kama hawa maswahaba. Hatujawahi kuona watu ambao ni waoga wanapofika vitani kama hawa masahaba wanaokaa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni katika masahaba, kumbe walikuwa ni wanafiki, wanayasema hayo wakidhani kwamba ni katika mambo ya mchezo. Subhanallah, angalia Allah subhanahu wa ta'ala alichosema kuambia watu hawa baada ya kushusha Qur'an, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, watu fulani na fulani na fulani wameyasema haya na haya na haya. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia wala in sa'altahum, ukiwauliza hawa kama alivyoulizwa Harmonize, ukiwauliza la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab, hakika ya sisi tulikuwa tunafanya mambo ya mchezo mchezo. Yeye anasema nilikuwa nawatetea wanawake, nataka kuonyesha thamani ya mwanamke, ndio maana nikasema hivi, lakini naamini kwamba Mungu hafanani na chochote, lakini niliyasema haya kutaka kumtetea mwanamke. Sasa na hawa wanasema kunna nakhudhu wa nal'ab, tulikuwa katika safari tunasema maneno ili kuchangamshana changamshana tuweze kufika katika safari yetu. Ewe Mtume, hatujakusudia mabaya katika haya tuliyoyasema. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Muhammad, waambie hao, abillahi, hivi kwa Allah, wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahzi'un, mlikuwa ndiyo mnafanya mchezo, mnatafuta kiki kupitia vitu hivi, kupitia Allah, kupitia aya zake, kupitia mtume wake, mnatafuta kiki kupitia haya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la ta'tadhiru, msilete sababu, msitake kujitetea. Qad kafartum ba'da imanikum, tayari mmeshakufuru licha ya kwamba mwanzo mlikuwa ni Waislamu, mmeshakufuru kwa maneno yenu haya. Angalia hawa walivyohukumiwa kukufuru, na Allah akasema nyie mmeshakufuru, licha walijitetea wakasema hakuna nakhudhu wa nal'ab. Ewe Mtume, sisi ilikuwa ni safari nzito, safari ya majangwani, kwa hiyo tulikuwa tunasema kama utani ili watu wacheke, wafanyeje tuweze kufika safari yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? La ta'tadhiru, msilete sababu, kad kafartum ba'da imanikum, hakika mmeshakufuru baada ya kuwa nyie hapo kabla mlikuwa ni Waislamu. Subhanallah, Harmonize kama hatatubia na kufuta kauli yake kwenye jamii kwa kusema wazi wazi nilikuwa nimekosea, basi ajiandae na vita na Allah subhanahu wa ta'ala, ajiandae na vita na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah hataki kushikwa wala hataki kuguswa katika hadhi yake, hataki kuguswa katika heshima yake. Ile kitendo cha kusema tu Allah ana mtoto, mbingu na ardhi zinatamani kupasuka pasuka.
Kusema tu Allah ana mtoto, mbingu na ardhi zinatamani kupasuka pasuka. Sikwambii sasa wewe uingie kwa Allah mwenyewe umwambie ni mwanamke. Lina uzito gani hili? Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Maryam anasema takadu samawatu yatafattarna min fawqihinna, takadu samawatu yatafattarna minhu, inakaribia mbingu kupasuka pasuka, watanshaqu al-ardhi, na ardhi kupasuka na kujikatakata, watakhiru aljibalu hadda, na milima kuanguka anguka. Kwa nini Allah? Ardhi inakaribia kujipasua, mbingu inakaribia kujichana chana, milima inakaribia kuanguka. Kwa nini ya Allah? Allah anasema andau lirrahmani walada. Pale mwanadamu tu anapopata ujasiri kusema kwamba Allah ana mtoto, kusema tu Allah ana mtoto, milima, ardhi, mbingu zinatamani kuanguka anguka na kujichana chana. Sikwambii wewe unaipata ujasiri useme kwamba Allah au Mungu kama ulivyosema Mungu inawezekana ni mwanamke, unamfanya Mungu mwanamke. Subhanallah, bisa alqauli hadha. Ama hili ni kauli mbaya kwelikweli. Subhanallah. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na kuzihifadhi ndimi zetu. Unapotumia vibaya ulimi utachezea chezea, lakini kuna siku utajikwaa katika sehemu ambayo haitaki kuguswa. Na huu ujumbe tunaomba uweze kumfikia popote pale alipo, kutoka Masjidi Muhammad hapa. Na tuchukue tahadhari enyi vijana na kusapoti vitu kama hivi tukajua ni vya mzaha mzaha, kwani yoyote ambaye anachukua maneno kama haya na kuyafanya ni mzaha, pengine kwa kukomenti ili watu wacheke tu mitandaoni, basi aelewe naye ni katika wanaomuunga mkono katika hili, naye ataguswa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutubieni, turejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kukubali toba. Kabla Allah hajakuadhibu, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muombe msamaha, futa kauli yako kwenye jamii, ili wale ambao ni wafuasi wako wanaokufuata waweze kujua kwamba hapo ulikosea. Kinyume na hapo.